Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Neno la Mungu ni uzima. Kwa hiyo watu wa Mungu, uzima wetu upo kwenye neno. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafakari neno. Ni muhimu sana kutafakari neno. Wekeza katika kutafakari neno. Anakuwa ndiye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, Kristo tuliye naye, Mungu tuliye naye si jengo, sio dhehebu, sio dini, sio Upentekoste. Ukijua hilo, hakika utamuona Mungu ni namna gani akijifunua kwako. Lakini yeye ni maarifa, yeye ni ufahamu. Kwa hiyo fungua ufahamu wako ili uweze kumjua Mungu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, Mungu wa Mwansasu ambaye yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa watu wa Mungu, dawa na kupona kwetu kupo kwenye neno. Kumbuka hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye mwenye nafasi kwa huu wakati. Lakini kumbukeni, mimi ni mtume niliyetumwa kwa ajili ya kupambana na madhabahu zako. Watu wa Mungu, madhabahu zako tunazotoka ndizo chanzo cha haya matatizo tunaopitia. Leo tujifunze kuhusu matambiko. Roho Mtakatifu ametuona. Changamoto, shida zinaondoka zinarudi, ni kwa sababu bado mioyo yenu na nafsi zenu zimeshikwa na matambiko. Kwa hiyo leo tunataka tuangalie matambiko ni nini. Mimi watu wa Mungu, inaonekana haya matambiko, hizi ibada bado zimeshikilia nafsi zetu. Watu mmeaga, mnasema mmeokoka, mtaki kutambika, lakini hapana. Ibada za miungu zipo bado mnazifanya. Na kama mnyui, unapoenda kwenye hayo mnaoita mavipa imara, hayo ni matambiko, zile ni ibada, ndo mjue hivyo. Ndo mjue hivyo. Kwa uwezo ukaja hapa unamtaka Mungu wa mara hapa, wakati nafsi yako na mioyo yako imeshika maibada ya ajabu kama hayo. Nini maana ya matambiko? Andika. Matambiko ni kitendo cha kwenda kutoa sadaka. Matambiko ni kitendo cha kwenda kutoa sadaka. Na tukumbuke sadaka ni nini? Sadaka ni ibada. Manake mahala popote unapoenda kutoa sadaka, manake ile ibada unatambika. Mahala popote unapoenda kufanya matambiko, manake unatoa sadaka, manake unafanya nini? Ibada. Ni kwa nani unakwenda kufanya matambiko? Ni kwa nani unakwenda kutoa sadaka? Ni kwenye miungu, ni kwa shetani. Kwa hiyo inaonekana chanzo cha matatizo na haya matatizo yanaondoka yanarudi kwetu ni kwa sababu bado nafsi zetu zimeshikiliwa na roho ya matambiko, roho ya kufanya ibada kwenye matambiko. Unaweza ukaunganishwa na mizimu kwa kupitia matambiko. Kwa hiyo hizo ibada mnazozifanya, ibada ambazo Mungu wa Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu anazikataza, wewe unazifanya, tayari wewe unaabudu miungu. Hayo magonjwa hayatakuacha. Na kama si magonjwa, hiyo ndoa itaendelea kukusumbua. Biashara hazitakuwepo kwako.
Kwa sababu ibada zako ni za miungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, matambiko ni kitendo cha kwenda kutoa sadaka kwa mizimu. Naomba uwe makini sana mtu wa Mungu. Kwa matambiko ni kitendo cha kwenda kutoa sadaka kwa mizimu. Unapotoa sadaka kwa mizimu, ufahamu umekabidhi shetani utajiri wako. Unakuwa umemkabidhi shetani maisha yako. Mimi ni watu wa Mungu. Mmenielewa? Yaani unapoenda kufanya ibada chafu hizo, tayari maisha yako, utajiri wako, neema ya kwako unakuwa umeenda kuikabidhi kwenye mizimu, kwenye miungu. Kwa nini naongelea sana vipaimara? Vipaimara vinapelekwa mahala ambapo ni kiti cha enzi cha nani? Cha shetani. Na kiti cha enzi cha shetani pana miungu, pana mizimu. Na asili ya mizimu na hii miungu ni kutupa matatizo. Ndio maana watu mnaenda kufanya ibada, mnatoa sadaka kwenye ibada za namna hiyo, matatizo mnakuwa yanaingia kwenu. Tunafundisha hili neno ili muweze kutoka na kuachana na uchafu wa namna hiyo. Unapotoa sadaka kwa mizimu, ufahamu umemkabidhi shetani utajiri wako. Watu wa Mungu, sisi ni matajiri. Mimi watu wa Mungu. Mtu alivyoumbwa kwa mfano wake Mungu, alipewa utajiri. Alibarikiwa. Kubarikiwa ni kuzidi. Haya maisha tunayoyaishi tukiwa ndani ya Kristo sio ya kwetu, tunajitakia, ni kwa sababu hatujaamua kubadilika. Mmenielewa watu wa Mungu? Yaani mtu yoyote aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu amebarikiwa, ni tajiri. Kwa hiyo wewe unapochukua jukumu la kwenda kufanya ibada kwenye mizimu, kwenye madhabahu nyingine yoyote ambayo si takatifu, tayari maisha yako yale ambayo uliandaliwa na Mungu ndio unayakabidhi kuzimu. Watu wa Mungu, mara nyingi sana nimewahubiria na nimewafundisha. Si popote unapoona wanasema Yesu ni Bwana ukajua yupo Yesu ambaye ni Kristo. Penye Yesu ambaye ni Kristo hapana magonjwa, hapana shida, watu wa Mungu, hapana matatizo. Nyinyi hayo matatizo mnayapata wapi? Maana yake hamjabadilika, bado mnafanya ibada kwenye kiti cha enzi cha shetani, yaani maana yake kwenye miungu, kwenye mizimu. Zaidi ya miaka 2000 mbingu zimegundua kwa nini Yesu ambaye ni Kristo ashindwa kudhihirika. Watu hamjabadilika. Watu wa Mungu, mimi nimetumwa na wahakikishieni, hapa hakuna kinachoshindikana ukifuata kanuni, lakini sio rahisi. Mimi leo nakufundisha hili, wewe kesho unaenda kufanya na haya, na kesho tena huko hapa. Hapana, hapana, hapana. Tuache unafiki, na ni dhambi, ni dhambi. Maanake unapokuwa mwakilishi wa shetani ni dhambi. Jitathmini mtu wa Mungu. Mungu katika uumbaji wake, hata tukiangalia hii Mwanzo 1:27 inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Maneno watu wa Mungu. Mungu akawabariki. Huyu aliyebarikiwa na Mungu, aliyeumbwa kwa mfano wake, ambaye ni mwanaume na mwanamke, leo anaonekana eti anaenda kufanya matambiko, anaenda kutoa sadaka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unakabidhi utajiri wako, kwa sababu asili ya shetani ni kuiba, ni kuharibu na kuchinja. Manake nyota yako, hatima yako ya maisha yote anachukua. Kwa nini nasema sana? Watu wengi tuko hapa tumeharibiwa na maisha, tumeenda mwa waganga kutoa sadaka, tumeenda kutambika. Kumbukeni, waganga ni mawakala wa kuzimu. Manake pale kwa mganga Wewe anakuambia anataka kuleta nyota yako, manake bibi yako amechukia, manake unaenda kuipa sadaka miungu. Tayari miungu ile unaikabidhi utajiri wako, neema yako aliyokuumbia Mungu unaiacha huko, watu wa Mungu. Ndio maana matatizo hayaishi. Mwe ufahamu, watu wa Mungu. Injili ndio inaanza. Haya makanisa msione hivi yalivyo, unawekewa mikono ovyo ovyo, wanasema vipa imara. Acheni. Sio hicho kichwa chako kila mtu anaweka mkono. Nyinyi hamjui nyinyi. Hamjui. Hamjui. Matambiko ni kitendo cha kwenda kutoa sadaka kwa mizimu. Makanisa yaliyo mengi ni kitu cha enzi cha shetani. Lengo lake mara pale ni kuchukua mbaraka. Ile hatima iliyoumbiwa na Mungu ndio iliyoko mara. Jamani, si mmesikia hapo wakati watu wanafunguliwa? Mtu anasema alikuwa mwimbaji mzuri, yuko kwenye hilo kanisa, wamechukua hatima yake. Wamechukua hatima yake. Kilicho chema wamechukua. Wamepanda uchafu, roho ya uzinzi. Na roho ya uzinzi na Mungu ni tofauti. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Kwa hiyo ninaposema unapoenda kutambika, unapoenda kuitolea mizimu sadaka, jua kwamba unaenda kukabidhi utajiri wako. Unaenda kukabidhi hatima yako. Kwa sababu mtu wa Mungu wa kweli ameumbiwa hatima iliyo njema, ni bilionea, ni tajiri. Katibu, mimi na watoto sitaki. Kwa nini?
Walishatoka wote nje.
Hapa hatujaja kwenye mchezo, tumekuja kwenye mabadiliko. Tujaribu kuwa serious na kazi ya Mungu. Na ndio maana hii madhabahu mmeizoea. Huwezi ukatumikia mabwana wawili. Mko watu hapa hadi leo mnaenda kwenye misiba vijijini kutambika. Halafu mnarudi na matatizo, mnakuja kwa mtume. Na mtume kila siku anafundisha. Hakuna siku nimepanda kwenye hii madhabahu sijawaambia nini nimetuma na nimetumwa kufanya nini. Nawaeleza kila siku. Acheni mazoea. Acheni mazoea. Wengi mna ibada nyingi, mnatoa sadaka sehemu nyingi. Huwezi ukatoka hapo ulipo. Mungu ni wa haki. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Aliwaumba. Hizi ni roho ambazo ziko chini ya jua. Na hizi roho kusudi na lengo kubwa la Mungu ni mfano kuwa kama wao. Baada ya kumaliza aliwabariki. Watu wa Mungu, kubariki baraka ni kuzidi. Acheni haya maroho. Ili neno mnaenda kulitafsiri tofauti. Mungu hakusema mkazidi ili mkazaliane huko. Kuzaa sio kuzaa mnapozaa watoto. Kwani amemwambia neno kuzaa ni kuzaa watoto? Kwani mimi leo hii nimekuzaa kama mimi baba, mimi nimejamiana na nani? Nimekuzaa kwa kupitia neno la Mungu ili uweze kubadilika katika utakatifu. Kwa Mungu hakumaanisha hapa haya uchafu mnaoyafanya huko. Tambueni watu wa Mungu, mnapitia haya changamoto na maisha. Haiwezekani wewe mtu uko kwenye hii madhabahu muda mrefu unakuwa wa ovyo tu. Manake baraka zako wewe mwenyewe umeanza kuzipoteza. Angalieni hapa mtu kuzimu wanasema ni haki yao. Kwani alipatikana kwa mganga? Manake ile alichoumbiwa na Mungu kile alienda yeye mwenyewe. Mnanielewa? Mnakaa mnatulia, lakini matendo yenu yako tofauti.
Tofauti. Watu mnafanya ibada nyingi. Watu wengi tunaofungua hapa, mliwekewa mikono na watumishi huko, wanajiita ni watumishi, kumbe ni kiti cha enzi cha nani? Wamechukua baraka zako, wamechukua utajiri wako. Kuweni makini. Mimi ni mtume, nimetumwa kutengeneza. Hakuna aliyetumwa anayehubiri injili kuhusu hivi vitu ninavyokufundisha mimi. Labda awe mwigaji tu. Mimi nimetumwa, ndio maana nina uwezo wa kupambana na hizo madhabahu. Ninapokutoa kwenye madhabahu za ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, mmeo na mkeo, na maanisha kaa humu sasa mlima mtakatifu. Wewe umefunguliwa bado unakuwa kama linguruwe. Umeogeshwa unarudi kuwa lichafu. Tuamke watu wa Mungu. Tuliumbwa kwa mfano wake Mungu. Mungu anaufahamu. Mungu ni maarifa. Kwa nini tunaishi kama wanyama? Ninachotaka kuongelea hapa kwamba unapoenda kufanya ibada hizi mwa waganga wa kienyeji, mnapoenda kwenye makanisa yote ya Kifrimason, makanisa 99% duniani ni ya kuzimu. Wenyewe mmesikia hapa. Kama nabii mmoja yuko Marekani anakuambia Afrika nzima ana makanisa zaidi ya 50. Wewe umepona wewe? Wewe umepona wewe? Maana yake wewe unapofika kwenye hilo kanisa unatoa sadaka mara pale, unajiungamanisha kuzimu, utajiri wako unachukuliwa, unapelekwa kuzimu. Ukishapelekwa kuzimu, kuna watu wa kuzimu wanaenda kupewa utajiri wako. Wewe unahangaika tu. Amka.
Amina.
Mnateseka. Ukiangalia maisha mnayoyaishi ni kwa sababu ya ujinga. Kwa makini, mtu wa Mungu. Mtu yote aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu amebeba kitu. Ndio maana mnawindwa. Wanaongea kabisa, hawana utayari kumuona huyu mtu akiokoka. Hawana utayari. Hawana utayari. Kwa nini? Ana kitu. Manake hicho kitu akikaa nacho ndani ya Kristo, ufalme wa Mungu utadhihirika, utakuwa na nguvu. Kuzimu inahangaika, inasema inamchukia mtume. Wanamchukia, wanamchukia. Kuna siku hapa roho chafu zinasema kabisa, wewe unanyang'anya watu wetu. Kwa nyinyi sio watu wa Mungu. Maana yake nyinyi ni wa kuzimu. Na mtu yote ambaye ni wa kuzimu maisha yake ni ya shida, magonjwa, njaa, shida. Ndio hayo maisha mnayotaka nyinyi. Imani ni ufunguo wa kupokelea watu wa Mungu. Mnanielewa? Mnanielewa? Njia ya msalaba ni maarifa. Ndio maana tunayemhubiria hapa ni Yesu ambaye ni Kristo, Yesu ambaye alikufa akafufuka. Huyu tunampata kwa imani, sio kwa kuona. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Ndio imani. Kwa hiyo shetani anachopigana na nyinyi ni hiki. Anapigana na imani. Na mtu yoyote unayeona unateseka na haya maisha chini ya jua, kuna kitu ulibeba. Lakini kimenyakuliwa wapi? Ulienda kutambika. Ulienda kufanya ibada. Hivi elimu yote ninayowafundisha hapa zaidi ya miaka 3, mko hapa eti mnaenda kufanya vipaimara. Kuna siku nilisema hapa mbuzi ni wengi, watu mlichukia. Na yote mlichukia kwa sababu ni majinga. Kwa nini ni majinga? Nena si mie, ni roho. Anawajua sana. Anakujua. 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 We kama ni mbuzi, ondoka katikati ya kondoo. Kakae kwa mbuzi wenzio. Na siku zote mbuzi anasumbua. Nguruwe akiogeshwa anarudi tena matopeni. Asili yake ni nini? Ni uchafu. Kama wewe asili yako ni uchafu, nenda katambikage. Nenda kalage vipaimara huko.
Amkeni, hizi ni madhabahu, ibada hizi ni roho. Mnasikia? Ni roho. Ndio maana mimi nakuhubiria Injili, namtambulisha Mungu wangu. Yeye ni upendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Napokuwekea mkono mimi napanda hicho kitu. Acheni ujinga nyinyi. Huko mnakoenda huko wanaweka mikono, unachukua nini? Sio kama liguruwe, unachukua nini? Ndio maana kila siku mna matatizo. Tulia. Shetani kazi yake anawinda mbaraka ulioachiliwa na Mungu kwako. Hatima yako manake, nyota yako manake. Kumbukeni Yesu alipozaliwa tu, mamajusi walitoka waliona ile nyota iking'ara. Nyota ndo uhai, ndo maisha. Hatima yako ndo manake, ndo maana ya nyota. Kwa hiyo unapoleta ibada za kutambika kwenda kwenye miungu, manake miungu imeona nyota yako wewe kwa wewe. Amka, acheni ujinga nyinyi. Cha ujinga. Kwa watu wa Mungu, matambiko ni kitendo cha kwenda kutoa sadaka kwa mizimu. Unapotoa sadaka kwa mizimu, fahamu umemkabidhi shetani utajiri wako. Ndiyo maana utaona sehemu yoyote unapoabudu mizimu kunakuwa na umaskini mkubwa, hata kama eneo hilo lina utajiri mkubwa. Mnaona? Naomba mjifunze. Sehemu yoyote wanaotambika, sehemu yoyote ambazo ibada za miungu na mizimu zimeshamiri, eneo hilo kwanza ni la utajiri, lakini wanaoishi eneo hilo ni masikini. Wewe angalia watu wanaoshughulika na kutambika. Wewe babu yako, babako mkubwa, sijui mjombako, shangazi yako anayesimamia menye matekero huko si kwenu. Si unamwona lini? Nguo yenyewe hajafua mwezi, ananuka kama nini. Alafu anakuita wewe msomi mzima, umetoka mjini umeoga vizuri na shikonko yako unaenda kule kutambikiwa. Anayekutambikia mwenyewe ananuka. Mlivyo hamna akili. Yule ni wakala wa kuzimu. Na shetani alivyo ana shukrani, huyu ndo anayemchukulia nyota kumpelekea kuzimu, hapo mwenyewe ni masikini. Amka. Angalieni maeneo yote haya ambayo kuzimu kumejaa. Hebu angalia maeneo, hebu nenda Mdandu. Kwani twende mbali? Nenda Mdandu unaona ilivyochakaa. Angalia jamii inayoishi pale. Nenda hapo sehemu panaitwa Ikingula. Haya, wewe unayedondoka dondoka, nenda kijijini kwenu palivyo wewe. Hajaamka yuko. Mpe maiki, si ameamka yuko. Kijijini kwenu kukoje? Hata viazi wakilima watu hawavuni. Kwa sababu ni pachafu. Maibada ya kuzimu yamejaa. Maibada ya kuzimu yamejaa. Kwa mimi nataka niwaeleze sehemu yoyote ambako matambiko yameshamiri, jamii yote, kabila lolote, koo zozote, ukoo wote unaotambika, hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Hebu angalia hili taifa letu. Taifa mama Tanzania ni taifa la kuzimu haijawahi kutokea, lakini ni taifa ambalo ni tajiri. Lakini leo inaonekana ni maskini. Ni kwa sababu ibada zao. Taifa kama taifa na watu wake, ibada zake. Watanzania sikudanganyi. Watanzania walokole ni wachache sana. Hilo lazima tukupe takwimu. Wasiwabudu tu, watu ni waongo, walifanya wameokoka. Hakuna kitu. Kwa sababu makanisa 99% si viongozi, si mapadri, si wachungaji, si maaskofu, wanashinda mawaganga. Watu wa Mungu, hili taifa ni tajiri. Silete masiara. Lakini ni maskini ni kwa sababu ya aina ya ibada wanakotolea sadaka. Sadaka za hili taifa ni kuzimu. Sisi kama taifa la Tanzania tuna rasilimali inaitwa almasi. Duniani kote hamna, iko Tanzania. Duniani kote hakuna. Inapatikana wapi? Lakini Tanzania ni masikini. Kwa sababu ya nini? Matambiko. Kila mkoa Tanzania ukiona wazee wa vimila, Wanatambika eti ajali, ujinga mtupu. Wenyewe wanaotaka kuokoa ajali ukiwaona ni shida. Lakini lengo na kusudi kubwa la huu ujumbe wa leo, sehemu yoyote unaoona wanafanya matambiko, wanafanya ibada kwenye miungu, wanatoa sadaka kwenye mizimu, sehemu hiyo utajiri umekwisha, ni umasikini umejaa. Wewe wa Tanzania ni masikini. Sio mashaka. Hey. Mimi nawaambia, nenda vijijini huko. Sio masiara hii. Au tuachane vijijini, nenda Dar es Salaam pale. Wao mnatamani tu Dar es Salaam, Dar es Salaam. Wewe nenda Dar es Salaam pale. Nenda pale. Natamani bagia, leta masiara wewe. Sio masiara. Nini? Nafsi na roho, ibada zao 99%. Utasikia mimi naenda kwa mostazi, si kwa mashehe, naenda kwa waganga, si yaani madudu ya ajabu. Hao watu wote wanasali. Isaya 2:5. Isaya 2:5. Isaya 2:5. Neno la Mungu linasema, enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana. Njooni twende katika nuru ya nani? Enyi wa Tanzania, enyi Tanzania mama, enyi Tanganyika, njooni kwa Kristo. Acheni matambiko, acheni ibada na miungu, acheni wazee wa mimila, achaneni nao. Huu maskini ili taifa linajitakia ni kwa sababu ya aina ya ibada. Haleluya. Haleluya. Enyi nyumba ya Israeli, enyi Tanganyika, enyi Tanzania, twende katika nuru ya Bwana. Katika nuru ya nani? Maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli. Umeacha watu wa Mungu. Mimi nawaambia, popote unapotolea sadaka, jiangalie sana. Sadaka ni uhai. Sadaka ni maisha. Kumbukeni, sadaka ni ibada. Ni kwa Mungu wa namna gani unapoenda kutolea sadaka? Si popote penye msalaba ukajua yupo Yesu ambaye ni Kristo. Yamejaa mayesu. Na haya mayesu kazi yake ni kuchukua nyota, ni kuchukua hatima yako ulioumbiwa na Mungu, mbaraka wako. Tumalize Matendo ya Mitume 26. Kama bado mnaenda kwenye vipaimara, no, hatari. Kwa lazima uje hapa. Mstari wa 23. 26, 23. Tuachane na hizo tabia. Tuache hizo ibada. Tuache kutambika. Wokovu ni mabadiliko. Ewe Tanzania, taifa kama taifa na watu wake, achaneni aina ya ibada mnazoziendesha. Mifumo mnayoenda nayo ya ibada, acheni. Nchi ni tajiri, nawaambia. Kwa hiyo 23 inasema hivi, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, ya kwamba yeye kwanza na kufufuliwa katika wafu, alitangaza habari ya nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Kufa na kufufuka, hizi ibada tunawaita njoni sasa, acheni kutambika, acheni kwenda kwa waganga, acheni kwenda kusoma nyota wapi, acheni nyinyi. Nuru imekuja kwenye hili taifa. Haleluya! Kristo alikufa akafufuka. Lengo lake na kusudi kwake yeye ni nuru. Sawa, mwanzo tulikuwa giza, hadi leo watu wa Mungu. Homina ina miaka 5 jombo, unaenda kufanya vipaimara. Hey. Ni wabena wa hatari. Ninyi hatari. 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 Umepata kipa imara, wewe ni kipa imara afu unafungwa wewe. Goli 100 kwa siku. Wewe si kipa imara.
Mbona mnafungika sasa? Ni si makipa imara nyinyi. Mmekaa kwenye magoli haya, Mmewekewa mikono hivi. Hoya, maana yake shetani hata ingia kwako. Ndio maana mnapowekewa mikono vipa imara hivi. Wewe si kipa imara. Mbona wanafunga sasa? Kila mpira ukiwekwa hapa, go go go. Maana yake umewekewa kipa imara, magonjwa yamejaa ndani ya nyumba. Umasikini ndio acha kabisa. Tubadilike. Hii injili, hii huduma imekuja, ni nuru. Yumo Yesu ambaye ni Kristo wa ukweli, amejaa baraka. Tulia hapa wewe. Haleluya.
Amen.
Nikikuta wewe mtoto wa shetani unabisha. Wangapi watoto wa shetani? Yoyote aliyemkaidi ni mtoto wa shetani. Haya, au neno ni kali sana. Mbuzi wako wangapi? Haya, nguruwe wako wangapi? Maana yake leo ulikuwa safi, kesho ni chafu. Nataka mhubiriwe injili ya namna gani? Watu wa Mungu, aliyenituma mnayemwabudu mara hapa ni yule Yesu ambaye aliyekufa akafufuka. Yeye ni nuru. Ulikuwa gizani, sasa umeingia huko nuruni. Maana yake ni mwanzo wa mabadiliko. Unaweza kuunganishwa na mizimu kwa kupitia matambiko. Tuache kutambika. Tumetambika sana, tulijifunga sana, unarudi kufanya nini? Manake tulipeleka kuuza nyota zetu wenyewe. Sasa njoo hapa HOMINA. Hapa ndo pana nyota pure ya mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka. Hii nyota ukiikiri katika roho na kweli, wewe, haleluya.
Amina.
Haleluya. Matambiko ni kitendo cha kwenda kutoa sadaka kwa mizimu. Tutakuwa na mwendelezo wa ujumbe ili mjue vizuri aina za ibada mnazozifanya na miungu na mizimu kwenye koo zenu. Kumbukeni mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia miungu na mizimu ya ukoo wako, ya kabila lako, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mume wako, upande wa mke wako. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha, watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina, watu wa Mungu.